Asante. Kwa majina naitwa Fatina Abu Msigwa, ni muhasibu wa TWCC. TWCC ni chama cha wanawake wafanyabiashara Tanzania ambacho kilianzishwa mwaka 2005 na kilianzishwa kwa sababu ya kuwainua wanawake kiuchumi, kuwatafutia fursa mbalimbali ili wanawake waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa sasa hivi tuna kumbukizi ya miaka 20 tangu chama hiki kimeanzishwa. Kwa hiyo katika kumbukizi hizi wanawake wa Njombe, chama chetu kimeamua kufanya sherehe ambayo itawakutanisha wajasiriamali mbalimbali au wafanyabiashara mbalimbali kina mama kwa ajili ya kujumuika pamoja kuweza kufahamishana fursa mbalimbali zinazotokana na wanawake. Fursa ni kama kuwatafutia wanawake, mfano sasa hivi kuna maonyesho ambayo yanafanyika China. Yaani mara nyingi kila mwaka kuna wanawake wanaenda China kwa ajili ya kwenda kutangaza biashara zao kule China na kufanya biashara. Pia Zambia, washaenda Zambia, nchi mbalimbali inawatafutia fursa kama hizo. Ukiacha kwa Tanzania, Tanzania pia kuna kuwepo na maonyesho mbalimbali, kwa pia ni fursa kwa kina mama. Sababu zipo. Kina mama kwa sasa hivi kiukweli wameinuka sana. Wameinuka kibiashara, lakini kinachowafanya pia kingine wainuke ni kuchangamana na hizi fursa ambazo zinatokana na vyama mbalimbali vya kina mama. Inachangia kwanza kupitia hivi vyama, kwa mfano TWCC, kuna vitu mbalimbali, mfano kuwaonyesha, kuwakutanisha na sekta za mabenki mbalimbali kwa ajili ya kupata mikopo yenye unafuu kwa wanawake. Kwa hizo pia ni chachu mojawapo ambayo wakina mama wanakutana nayo, kwamba wanapata fursa za mikopo kupitia vyama kama hivi ikiwepo TWCC. Changamoto zipo kwa kina mama, ikiwepo sana kwenye mambo ya familia. Unaweza ukakuta mama anatamani kufanya kitu lakini familia ikawa kidogo kama inamrudisha nyuma, ikiwemo labda upande wa pili, upande wa wenza. Kuna wengine hawapendi wake zao watoke wafanye biashara, lakini mwanamke ukitoka ukaungana na chama kama TWCC utajifunza kitu. Pia unaweza kuleta mawazo ndani ya familia kwamba kuna kitu hiki ambacho kinaendelea ni kizuri kwenye familia.
Kwa majina mimi naitwa Esther Mtanga, ni katibu wa TWCC mkoa wa Njombe. Tuna shughuli ya maadhimisho ya miaka 20 ya TWCC kwa Tanzania nzima. Lengo letu sisi Njombe kubwa, kwanza kabisa ni kuadhimisha haya maadhimisho, lakini pili ni kuweza kuwainua wanawake kiuchumi na kuwapa elimu mbalimbali, hasa kuhusiana na swala zima la masuala ya ujasiriamali, kwa sababu watu tumeshajua tu ujasiriamali kitu cha kawaida, lakini tunaona kabisa Njombe mtu anakuwa labda mfano anatengeneza ubuyu, lakini ile ubuyu anatengeneza kienyeji, hana package, hana nini. Kwa sisi kama TWCC kazi yetu kubwa kwanza ni kumweza kumsaidia mwanamke huyu aweze kutengeneza kitu ambacho kiko vizuri, kina hadhi, lakini pili aweze kuweza kujitegemea, kuweka package ambayo ni nzuri, kuweka lebo nzuri, na ikiwezekana hata kumuelimisha kwamba TBS na kateja na vitu vingine vyote, ili hatimaye bidhaa aweze kuiuza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia tuna swala lingine, hiyo tarehe 20 tutalifanya. Tuna swala kuweza kuwaelimisha wanawake kuhusiana na swala la mikopo. Tutakuwa na benki mbalimbali ikiwemo CRDB, ambapo tutakuwa tuna elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya mikopo ambayo inapatikana kwa wanawake. Kwa hiyo tumegundua pia wanawake wengi wanatamani kuwa wajasiriamali lakini hawana mitaji. Kwa hiyo swala zima la kuweza kuwaalika watu wa benki pale wakatoa elimu itawasaidia wao kuweza kupata mikopo na kupata elimu ya ujasiriamali. Kwa vitu vyote vitaenda kwa pamoja, kwamba mtu atapata elimu ya mikopo, atapata mkopo, lakini pia atapata elimu ya ujasiriamali. Lakini tuna swala lingine la tatu ambalo ni nyeti sana. Tumeona kwamba kuna swala zima la wanawake ambao wana ulemavu. Asilimia kubwa wako mitaani. Hao kwenye vituo mara nyingi wanafikiwa na watu tofauti tofauti, lakini wa mitaani tumekuwa mara nyingi tukiwasahau. Kwa sisi tumeona kwamba ni jukumu letu kuweza kukusanya watu wenye ulemavu sehemu tofauti tofauti, tutakuwa nao hiyo siku, kwanza kabisa kuweza kuwajengea uwezo wa kusimama wao kama wao. Hata wale ambao wanafika mahali labda wanakuwa wanaomba, waachane na dhana ya kuomba, waweze kujitegemea kama ana uwezo wa kufanya shughuli yote, hata kama ni ndogo tu, ili mradi aweze kumuongezea kipato. Lakini pia tutaweza kuwashika mkono kwa kile kitu ambacho tutakuwa tumejaliwa hiyo siku. Kweli Kwa sababu tunaishi nao mitaani, tunawaona, unakuta wengine wako mitaani wanaomba, lakini wengine unakuta wanaishi nao mtaani, wanakuwa na shughuli zao ndogo ndogo, lakini bado anakuwa hana uwezo wa kuweza kulea familia zake. Kwa hiyo kwa kitu kama hiki tumejua kabisa kama mfano kama mtu ni mjasiriamali ana genge analiuza, lakini ni mlemavu ana genge analiuza, tunaweza tukamsaidia kumpa elimu ya kumboresha kile anachokiuza kaa bora zaidi na kuweza kumtafutia hata masoko pia. Kwa lengo letu kubwa ni kuweza kuwainua wanaofanya biashara wafike sehemu fulani, lakini hata ambao hawafanyi biashara waweze kuwa yani iwe chachu ya wao kuweza kufanya biashara. Sisi kama TWCC tumejipanga kwa mwaka huu na kuendelea mbele kwamba lengo letu kubwa sisi wanawake wa Njombe tuwe mfano, tuache kutegemea wanaume, tuache kuwa watu wa kuombaomba mitaani, tuweze kusimama sisi wenyewe na hatimaye tuweze kufanya biashara kubwa, na hata bidhaa ambazo tunaziandaa kama tunazionyesha tu Njombe ziweze kuuzwa hata nje ya nchi pia. Ndio lengo letu. Kwa sisi kama wanachama tulichojipanga ni kwamba tutatoa elimu, lakini pia tutakuwa wasimamizi, na ndio maana tuna viongozi wa mkoa. Tutakuwa na wasimamizi mkoa mzima, na sio tuko tu mkoani, tuko mpaka ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tutawasimamia pia baada ya kutoka, baada ya hiyo semina tutawasimamia kwamba mtu alitoka hapa amefanya nini na amefanikiwaje, na kama ana changamoto yoyote sisi tutamsaidia kuitatua. Kwa maana ya sisi Njombe tulichojipanga kwa sasa ni kuingia kwenye vitendo zaidi, kwa sababu tumekuwa, mnajua mara nyingi tumeshazoea kwamba tunakuwa tu tunaongea tunaongea, tukitoka hapo tunaachana hapo, lakini tumekuwa tunataka sasa tuingie kivitendo zaidi. Na kama nilivyosema mwanzo, ili swala la mikopo ni kitu ambacho kiko serious kabisa. Kwa mfano sasa hizi kuna mikopo ambayo inaendelea CRDB pale ya Imbeju, na watu wameshaanza kujaza mikataba sasa hizi. Kwa hiyo tunataka kila mtu hata kama ni mfanyabiashara mdogo apate hata mkopo mdogo tu, lakini akishaupata mkopo sisi tutamsimamia ili aweze kuinuka na kile kitu ambacho anataka kukifanya. Sababu tayari ninapoongea hivyo tayari tumeshaanza hizo hatua za awali na watu wa CRDB, na tumesha saini mkataba na watu wa CRDB kati ya wanawake na CRDB kuhusiana na swala la mikopo. Kwa hiyo na tayari wakina mama tayari wameshaanza kujaza fomu mbalimbali na wengine wameshapata mikataba. Kwa hiyo ni kitu ambacho hiki tunataka tukisimamie sisi wenyewe kuhakikisha huyu mtu ambaye anapata mkopo anafanyia malengo kile ambacho ameenda kukiombea. Kabisa, na tunaalika kabisa wanaume, jamani, tunawakaribisheni, na ikiwezekana kila mwanamke aje na mwenza wake. Lakini pia hata nyinyi vijana mnakaribishwa muweze kujua fursa zilizoko ndani ya nini, ndani ya TWCC. Kwa sababu tunaamini kabisa bila mwanaume sisi wanawake pia hatuwezi. Kwa Njombe bado, kwa sababu kwanza sisi Njombe bado ni wachanga. Kwa Njombe ni bado hatujapata wawakilishi wa kwenda China na sehemu zingine. Lakini kwa maana Dar es Salaam, Iringa, Mbeya hao wote wameshaanza. Na lengo letu tunataka mwaka huu angalau tupate wawakilishi hata wawili tu wa kwenda China. TWCC tuna wanachama zaidi ya 200 kwa Njombe mjini, kwa mkoa wa Njombe.
Hamasa ikoje? Hamasa ikoje kwenye?
Mwitikio ni mzuri japo sio mkubwa sana, kwa sababu kikubwa tulichokugundua ni kwamba bado elimu ni ndogo sana. Mwanzoni tulipata watu wengi au 200 tuliwapata watu wengi, lakini tuliwapata watu ambao bado hawana mwamko na masuala ya usindikaji, kwa sababu asilimia kubwa sisi kama wanachama TWCC tumebezi sana kwenye swala la usindikaji, kwa sababu tunaamini swala la kuboresha mazao ya kilimo kuwa bidhaa ni bora zaidi. Kwa hiyo tumepata watu wachache wa hivyo, lakini tunatarajia kwamba baada ya mwaka huu na baada ya hii semina tutakuwa na wanachama wengi zaidi. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuwa na wanachama wengi. Sasa hivi tunao, lakini bado hawana mwamko mzuri, na ndio maana tumeamua kujikita tuweze kuweka semina hii na mafunzo haya, lakini pia itakuwa ni kitu endelevu ili waweze watu wa Njombe waweze kujua nini maana ya usindikaji na ujasiriamali. Sawa, sherehe hii tunatarajia kuifanya tarehe 11 mwezi wa 4 uwanja wa Milimani Motel pale ukumbi wa Milimani Motel, ambao tunatarajia kuanza saa 3 kamili asubuhi. Na tukio hili litakuwa na matukio matatu kama nilivyosema mwanzo. Litakuwa na litakuwa kuna issue ya semina ambayo itahusiana na masuala ya ujasiriamali na mikopo, lakini pia tutakuwa na swala la watu wenye uhitaji, lakini swala la tatu tutakuwa tuna sherehe. Hii sherehe tunatarajia kuianza saa 8 mchana ambayo itaenda mpaka mida ya saa 12 jioni. Sherehe hii kuingia ndani tuna mchango wa 20,000. Kwa hiyo tunawakaribisha kila mtu aweze kushiriki.